Kwa hiyo tunawashukuru Waislamu wote kwa kujitokeza kuja kumsindikiza mzee wetu mcha Mungu huyu ambaye alikuwa ni mcheshi kwa watu wote, aliwapenda watu wote na alipendwa na watu wote. Alijitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu maisha yake yote, pamoja na juhudi za kuokoa maisha yake, lakini kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Allah anasema kullu man alaiha fan, sisi sote tuliopo katika mgongo huu wa ardhi, tuliopo hapa na wale ambao hawapo hapa, wote muda utapofika tutatoweka, kila mmoja kwa mujibu wa ratiba yake. Lakini kwa niaba yetu Waislamu na uongozi wa msikiti, hatuna budi kumshukuru sana na kumwombea dua sana kijana wetu Shaabani Muheto, ambaye kila alipopata changamoto za kuugua mzee wetu, yeye aliacha mambo yake yote na kuwa pamoja na mzee Shaabani katika mambo yake yote mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, akilala hospitalini huko akimhudumia kila kitu katika maisha yote mpaka Mungu amemchukua. Amekaa mbali na familia yake wala hakujali, kuanzia kumpeleka hospitalini mpaka tumemleta, mpaka tumelala naye, mpaka amelala na marehemu hapa, mpaka ameshiriki kumuosha, mpaka tutakwenda kuzika, hakujitenga naye kijana huyu. Tumuombee sana dua kwa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwekee akiba, na yeye kama atapata umri wa kutosha, basi wapatikane watu wa kusimamia katika maisha yake, na hiyo ni sababu ya kumsahilishia katika harakati zake za maisha. Tungekuwa tuna muda wa kutosha, tungezungumza kuhusu kazi aliyokuwa akiifanya mzee Shaabani, kwanza ya khidma, kule tu kutoa ile michanga tunakanyaga nje kuleta huku, katika kila punje la mchanga alilosafisha ni mamilima nini ya thawabu kafanya katika maisha yake yote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sauti ya muadhini anaposimama hapa akaadhini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia thawabu muadhini kwa idadi ya viumbe hai vyote vilivyopo na jamidi vyote mpaka upeo wa mwisho wa ukomo wa sauti iliyofika. Sasa ni wangapi tumekuwa tukisikia adhana yake? Sijawahi kusikia katika Shinyanga alisema yote, ni yeye ndio alikuwa kila akiadhini asubuhi anawakumbusha watu leo ni siku gani, leo ni tarehe ngapi, kama ni mwezi wa kizungu, kama ni mwezi wa hijiria, anatangaza kila siku endaye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi walighafilika na mambo ya kalenda, lakini walikumbushwa na huyu mzee katika maisha yake yote, na alipoanza kuugua na kushindwa kuja, mapungufu sasa ndio tunayaona, mapungufu sasa ndio tunayaona kwa mzee wetu kwamba kumbe alikuwa ana kazi kubwa na tumenufaika naye sana katika mambo mengi. Leo hii ndio tunakwenda kumstiri mzee wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe nuru kaburi lake na ampe kauli thabit, na awe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni sehemu ya watu watakaokaa tahta dhil arshi hiyo siku nini ya Kiyama, pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muda umefika, nilipenda nizungumze haya machache kuhusiana na mzee wetu. Miaka 40 katika uhai wake, si kwamba ameishi hapa, amekaa hapa Majengo zaidi ya miaka 40, lakini khidma yake na adhana zake ni takriban miaka 30. Maana muadhini rasmi alikuwa ni mzee wetu mzee Ibrahim Kanabi kwenye miaka ya 94 baada ya wazee kustaafu ndipo alishika kijiti hichi mzee maisha yake yote kuanzia 94 mpaka sasa takriban miaka 30, hajaacha kuadhini kipindi hata kimoja, wala hajakosa jamaa kipindi hata kimoja. Sasa tujiuliza na sisi tumejaliwa kudiriki vipindi vyote kwa kadiri alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tuone uzito wa huyu mzee. Mwenyezi Mungu alivyompendelea katika kheri. Basi insha Allah naomba tusogeze jeneza tusalie na kisha twende tukazike insha Allah. Hapo hapo. Tujipange safu kwa witri. Wasalamu, kheri sana, kheri. Alhamdulillah. Inshallah. Tujipange kwa witri, kama tatosha safu tano tujipange safu tano, kama ni saba tujipange saba. Tusogeleane kwa sababu hakuna rukuu katika ibada hii. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Sogea.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزوله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفسحة وسرورا والبهجة والقبور والمغفرة على أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Sio kwa mzaidi.
Na mimi nataka unibebe na heshima na kama
Taratibu taratibu taratibu.
Naam.
Maneno mengi kwa sababu yake. Nilitaka nimrekodi.
Wametosha. Sawa. Rudieni. Tunapiga. Jana si watu wamekuja kwa
Billahi wa ala millati rasulillah. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Na mwili wake hata haukuleta shida kutoka mara.
Sasa fungueni, tokeni. Watasusia kuanzia kwanza, tokeni tu. Musia, tuanzie kwa huku alafu baadaye tutakuja peke yao. Karimu, ondokeni. Tudondoshe kwanza eneo hili huku.
Haikuwa na mwanga wala nini.
Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Sawa'un alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashiruhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa qihi 'adhaban nari wa 'adhabal qabri. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi wa naqihi min al-khataaya kama yunaqa thawbul abyad min ad-danas wabdilhu dara khayran min darihi wa ahla khayran min ahlihi wal jirana khayran min jiranihi wa'idhhu Allahumma min 'adhabin nar wa min 'adhabil qabri. Allahumma thabbituhu bil qawli thabit.
Amin.
Allahumma thabbituhu bil qawli thabit.
Amin.
Allahumma thabbituhu bil qawli thabit.
Amin.
Allahumma annis wahshatahu wajafi al-ardu an janbayhi.
Amin. Amin.
واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Amin. Amin.
واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waheshimiwa wote tumejaliwa kuhudhuria katika kumstiri mzee wetu. Kubwa kwa leo tumefanya ni hili la kuzika. Taratibu zingine zinaandaliwa na uongozi, mtajulishwa. Kwa hiyo muda huu tulikuwa tunawaomba pamoja na kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu kwa jambo hili, tulikuwa tunakuombeni mkaendelee na shughuli zenu. Pale tutapokamilisha masuala ya kiuongozi tutawasemesha ili tujue nini tunachofanya baada ya kumstiri mzee wetu. Tunakushukuruni, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.